Mimi kwa majina naitwa Maftah Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Ni miongoni mwa wabunge makini kabisa wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwakilisha jimbo mama kanda ya Kusini. Nikijibu swali lako kwamba unaonaje juu ya Edward Lowassa kutoka CCM na kwenda Chadema na baadaye kurudi tena Chadema. Mimi kama mbunge wa jimbo la Mtwara mjini nimekuwa nazungumza kwa muda mrefu sana kwamba vyama vyetu hivi visiwe vyama vya kupokea watu ambao tunaita makapi, watu ambao wamekuwa reject katika vyama vingine, lakini mwisho wa siku wanakuja kupokelewa kwenye vyama vyetu hivi vya upinzani. Nilishawahi kuzungumza kwamba taarifa zile ambazo zilitolewa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sakata la Richmond, kwamba Lowassa ni mhusika namba moja, na kwa muda wa miaka 3 mara nyingi chama cha Chadema kimekuwa kikitumia muda mwingi sana kumtakasa na kumsafisha Edward Lowassa, kwamba ule ufisadi umefanywa na watu wengi na nini na nini, japokuwa awali hao Chadema ndio walikuwa wazungumzaji wakubwa, wakosoaji wakubwa wa sakata la Richmond. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Mtwara mjini, mawazo yangu ni kwamba vyama vyetu vya upinzani kama ilivyo Chadema, kwamba tuache kupokea makapi yanayotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tulishawahi kuzungumza kwa miaka mingi kwamba hawa mafisadi tusiwape nafasi katika vyama vyetu. Kwa hiyo nimezungumza ndani ya bunge, nimezungumza kupitia mikutano ya hadhara kwamba Lowassa ni fisadi, Lowassa hakupaswa kuingia katika vyama vyetu. Na hata kwangu Mtwara mjini, nikiwa nazungumza na wananchi wangu nawaambia kwamba chama gani ambacho kina mwelekeo na dira sawia wa kukomboa wananchi wa mikoa ya kusini ni chama cha wananchi CUF. Niliwaeleza kwa sababu itikadi ya chama cha wananchi CUF ni itikadi inayosema haki sawa kwa wote. Na haki sawa kwa wote maana yake hata wale wanachama wa hali ya chini kabisa wana fursa ya kupata nafasi ya kugombea kuanzia ngazi ya mtaa, kugombea ujumbe wa serikali za mitaa, kugombea nafasi ndani ya chama, lakini kugombea ubunge, udiwani, kugombea hata nafasi ya urais. Na mimi mwenyewe ninayezungumza ni mtu wa kawaida sana, ni mtoto wa maskini, mtoto ambaye nimetoka kwenye mishipa ya maskini, lakini nimeweza kupata nafasi ya kugombea ndani ya chama cha wananchi CUF tangia nikiwa shule mwaka 2005, nikiwa sekondari wakati huo, na baadaye nimekuwa nimemaliza masomo yangu elimu ya shahada ya sayansi ya siasa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikaweza kupewa nafasi kugombea jimbo la Mtwara mjini, na leo nimewakilisha vizuri jimbo la Mtwara mjini, nimeweza kulikomboa katika nyanja mbalimbali, na wananchi wa Mtwara sasa, hasa wa Mtwara mjini, wana furaha kupitia chaguo lao la mtoto wao maskini kabisa. Sasa nieleze kwamba vyama hivi, kila chama kina mlengo wake, na hasa sisi vyama vya upinzani malengo yetu ni kuhakikisha kwamba pamoja tunahitaji kutetea maslahi ya Watanzania, maslahi ya majimbo yetu, lakini pia kuwapa nafasi watu ambao ni maskini. Na wakati ule, wakati nagombea mwaka 2005 mpaka mwaka 2010, lakini hii 2015 nilipokuwa mbunge, kama ningekuwa nimegombea kupitia Chama cha Mapinduzi nisingeweza kupata nafasi, kwa sababu ni chama ambacho watu wake wa hasa wakati ule kabla ya Magufuli, wakati ule Chama cha Mapinduzi kilikuwa ni chama ambacho kinapokea watu matajiri, watoto ambao wana chain ya wazazi wao katika Chama cha Mapinduzi. Mtu kutoka tu mtaani maskini kama mimi siwezi kupata nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niseme kwamba kila chama kina itikadi zake. Kwa hiyo itikadi ya Chama cha Wananchi CUF ni itikadi ambayo inamfanya kila Mtanzania, kila mnyonge wa Kitanzania kupitia sera yetu ya haki sawa kwa wote, ana nafasi, ana fursa ya kuweza kugombea na kuwa kiongozi na kuwa mwakilishi. Kwa hiyo mimi nilizungumza kwamba chama mbadala kanda ya kusini, badala ya CCM, chama mbadala ambacho kinaweza kuleta ukombozi wa kweli ni chama cha wananchi CUF na sio chama chochote kile kingine. Leo unavyozungumza, wakati tunaongea maneno haya kwamba Lowassa ni mtu ambaye ni mzigo wa mavi, naweza nikasema alikuwa mzigo wa mavi ndani ya chama cha Chadema, lakini mbaya zaidi kwamba kulitumika mikakati kwa kutumia fedha ya kutaka kuwarubuni wanakafu kutulazimisha tumuunge mkono Lowassa, na hili lilikuwa linafanywa na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye alipewa zaidi ya bilioni 2 wakati ule na Edward Lowassa atulazimishe sisi ambao ni wagombea tuweze kumuunga mkono Edward Ngoyai Lowassa.
Kitu ambacho ilikuwa ni ukakasi kweli kweli. Tulikuwa tunafanya vile kwa maagizo ya katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, lakini nafsi zetu ilikuwa zinatusuta kweli kweli, na ndio maana mimi nimesikia kwenye mihadhara yangu mingi sana nazungumza kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni mzigo wa mavi. Leo hii Chadema wanajitahidi kutaka kujisafisha mzigo waliokaubeba, mzigo wa mavi waliokaubeba na wameamua au wenyewe umeamua kuondoka, utafikiri chichidodo vile. Umeamua kuondoka wenyewe, lakini leo hii wajitahidi kujisafisha kwamba oh, sisi tulikuwa sahihi, tulikuwa na nini, lakini kimsingi hawana pa kutokea. Na ikumbukwe profesa wa Chama cha Wananchi CUF ambaye ndio mwenyekiti, Profesa Lipumba, aliwahi kuzungumza wakati anajiuzuru mwaka 2015 kwamba siwezi kuendelea kumnadi Lowassa kwa sababu CCM imesimamisha wagombea wawili. CCM imesimamisha wagombea wawili kwenye uchaguzi wa 2015, kwamba kulikuwa na Magufuli, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na Edward Lowassa ambaye alipelekwa Chadema. Kwa hiyo Chadema tunaweza tukasema kwa sababu walishauriwa sana na maprofesa ambao wanauelewa wa mambo ya kisiasa, lakini wao wakaendelea kumng'ang'ania Edward Ngoyai Lowassa. Maana yake sisi tunaita Chadema ni CCM B. Yaani ni chama ambacho watu wote wakitoka CCM huko, wakikataliwa huko CCM, yale makapi yote yanapelekwa wapi? Chadema. Na walikuwa hawaji CUF. Kule kwetu kusini kulikuwa na wagombea wengi walikatakatwa huko CCM, hakuna hata mmoja aliyokuja CUF. Wengi wao walienda Chadema na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nieleze tu kwamba CCM A na CCM B ambayo ndiyo Chadema wasitulazimishe sisi wapinzani, wasitulazimishe sisi wanakafu kwamba yale ambayo sisi itikadi yetu inakataa wao watulazimishe kwamba eti sisi tuko pamoja na upinzani. Na mimi niwaambie Watanzania wanaonisikiliza kwamba nchi hii ni nchi ya vyama vingi, na kama nchi ya vyama vingi, kila chama lengo lake ni kushika dola, kila chama lengo lake ni kushika serikali za mitaa, kila chama lengo lake ni kuwa na madiwani wengi, kila chama lengo lake ni kuwa na wawakilishi wengi na wabunge wengi, na kule Zanzibar baraza la wawakilishi. Kwa hiyo haiwezekani leo hii tujenge chama kwa muda mrefu sana, tupambane sana kujenga chama chetu, alafu mwisho wa siku anakuja kiongozi wa juu anaungana na kiongozi wa chama kingine kwa maslahi yake binafsi na sio maslahi ya waliokuwa wengi ndani ya chama, na kulazimisha kwamba sisi kazi tuliyoifanya yote tuiachie chama kingine. Hii haiwezi kukubalika. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo la Mtwara mjini nimekuwa nazungumza hili bila mficho, nimekuwa nazungumza hili kwamba tunahitaji tuwe na ushirikiano wa kweli, tuwe na ushirikiano ambao sio ushirikiano wa kimaslahi kama wenzetu wengine wanavyofanya, kwamba wakishaona wamekosa nafasi huko wanakuja kulazimisha ushirikiano. Na kama CUF maeneo ya kusini hatutakubali hata kidogo. Kuanzia mwaka huu 2019, 2020 na huko mbele tunakoenda, kwamba kulazimishwa muungano na watu ambao ni mafisadi eti kwa sababu tu amempa kiongozi katibu mkuu pesa ama kiongozi mwingine yote wa Chama cha Wananchi CUF akatulazimisha sisi kwamba ni lazima tukubali kile anachotaka yeye, hatuwezi kukubali hata kidogo. Na tumekuwa tunaelezana hili kwa sababu chama cha CUF kimejengwa na watu wa kawaida kabisa, kimejengwa na watu ambao ni maskini wa chini kabisa. Hawa maskini wanatakiwa wawe na fursa, na kiongozi yoyote anayenunua uongozi huyo sio kiongozi, hawezi kuwatumikia wananchi. Sasa tuliwaambia wakati ule kwamba huyu Lowassa ni mtu ambaye kanunua sana Watanzania. Yaani kukubalika kwake kumetengenezwa kwa kununua watu mbalimbali, wale watu waweze kumuunga mkono. Sasa hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hatutakubali mafisadi wakivamia chama chetu tena, aidha kupitia kwa katibu mkuu, kupitia kwa mwenyekiti wa chama taifa, kupitia kwa wakurugenzi wa chama taifa ama viongozi wa baraza kuu la uongozi taifa. Chama cha CUF hatuwezi kukubali kwa sababu ni chama ambacho misingi yake imejengwa kwa haki sawa kwa wote, na wananchi wa kawaida kabisa ndio wenye mamlaka ya kuamua tumweke kiongozi gani, ambao ndio wanachama halali wa chama hiki cha wananchi CUF.